Siku kama 3-4 zilizopita, Davido alisafiri kwenda Accra, Ghana kwa private jet akiwa pamoja na mwanaye Imade pamoja na baby mama Sophia Momodu. Sasa imekuwa issue kwa sababu blogs za nchini Nigeria zimeandika kwamba huenda Davido pamoja na Sophia Momodu walipasha kiporo huko Accra, na imebidi aweke sawa mambo kwa sababu unamjua kwamba amekwisha muengage Chioma na wana mtoto mmoja. Kwa hiyo ni vizuri kabisa aweke mambo sawa. Ametumia Insta Stories leo hii kufafanua kilichoendelea na kukanusha kutokea kwa jambo lolote baya kati yao. Amesema, "I just want to drop a quick comment on the silly blogs headlines I have been seeing circulate about me taking the mother of my first child on holiday to Ghana and really wish you all would quit with it." Anasema kwamba nataka kuweka maneno kidogo kuhusiana na vichwa vya habari vya kijinga katika blogs ambavyo vimeendelea kuzunguka kuhusu mimi kumchukua mama wa mtoto wangu wa kwanza holiday Ghana, na natamani mngeacha. You all know very well I recently proposed to my girlfriend Chioma and it would make no sense whatsoever for me to be doing such. Nyote mnajua kwamba nimemchumbia mpenzi wangu Chioma hivi karibuni na isingekuwa na maana kwa namna yote ile kufanya kitu kama hicho. My daughter's mom had business in Ghana with Afrochella selling Imade's hair products at stores, and I obviously was booked to perform at Afro Nation. I simply gave her a lift to Ghana for the sake of Imade, who I didn't want left in Lagos without her mom. It was either that or she fly economy. Hapa anasema kwamba mama wa binti yangu alikuwa na biashara Ghana pamoja na Afrochella kuuza bidhaa za nywele za Imade za mtoto wake huyo katika maduka mbalimbali. Na mimi ni wazi nilikuwa nimekuwa booked kuperform katika tamasha la Afro Nation. Nilichokifanya, nilimpa tu lift kwenda Ghana kwa ajili ya mwanangu Imade ambaye sikupenda abakie Lagos bila mama yake. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo au angepanda ndege ya kawaida. I do not understand why you all would spread such rumors. You know, would do nothing but hurt my fiance and disrespect her family. 2020 is for positive energy only. Get with it. Kwa hapa anasema kwamba sielewi kwa nini mnasambaza tetesi kama hizo ambazo mnajua kabisa hazifanyi chochote zaidi ya kumuumiza mpenzi wangu na kuikosea heshima familia yake. 2020 ni mwaka wa vitu chanya zaidi, inabidi mzoee hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema ni kwamba kutokana na blogs kuandika hivi na hivi kwamba huenda Davido pamoja na Sophia Momodu walienda kule Accra na wakapasha kiporo, it's obvious kwamba ni story ambazo zinamuumiza Chioma ambaye sasa hivi ndio mchumba wake na Davido na wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aweze kutoa maelezo haya kueleza kwamba alichokifanya yeye ni kumpa tu lift baby mama wake kwa ajili ya kwamba alikuwa anaenda pia kufanya biashara huko, na angeenda mwenyewe maana yake ni kwamba angemwacha binti yake Imade nyumbani, na yeye hakutaka abakie mwenyewe Lagos. Kwa hiyo akasema okay, sawa, twendeni wote tupande katika private jet ili mtoto wangu asiachwe Lagos peke yake. Sasa blogs zikawa zimeandika story tofauti kwamba hawa watu wameenda pamoja Accra, huenda wakaenda kukumbushia kidogo, na hicho ni kitu ambacho mwisho wa siku kinaumiza hisia za Chioma. Bila shaka moto uliwaka katika familia ya Chioma na Davido kutokana na hii issue. Sidhani kama atarudia tena kwa sababu ni mchezo wa hatari kweli kweli. Tulishawahi kuzungumza katika roundup iliyopita huko, tukasema kwamba katika kitu ambacho hutaki kukifanya ni kuwa karibu na ex wako. Sasa kama baby mama kama huyu ndio hivyo, inabidi ujue namna ambavyo unaweza ukawa unamfikia binti yako, lakini katika mazingira ambayo huoneshi kwamba uko karibu na baby mama. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.